Kumtumikia Mungu. Kumtumikia Mungu ndio kichwa cha somo. Kumtumikia Mungu ni kufanya kazi ya Mungu. Kufanya kazi ya Mungu. Kazi za Mungu ni zipi ambazo unatakiwa kufanya? Ndio tunakwenda kuziangalia hapa kazi za Mungu ambazo unatakiwa wewe ufanye. Kumtumikia Mungu ni kufanya kazi za Mungu. Kazi hizo ni kama zifuatazo: kuhubiri Injili. Tunahubiri Injili ili kiwe nini? Tunahubiri Injili ili kuwaleta watu wengine kwa Yesu ambao hawajaokoka. Sisi tumeshaokoka. Kwa tunahubiri Injili kuwavuta watu wengine nao waokoke, wampokee Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Tutasoma katika kile kitabu cha Luka 9:23. Kwa hapa tunaona mtu yeyote akitaka kumfuata nani? Yesu, inabidi ajikane mwenyewe, aache vitu vyote na amfuate nani? Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Pia tutasoma katika kile kitabu cha Yohana. Yohana 21 kuanzia mstari wa 15 hadi wa 16. Amen. Kumbe kama tunampenda Mungu inabidi tulishe kondoo zake. Bwana Yesu asifiwe. Tutasoma katika kitabu kile cha Luka sura ya 9 mstari wa 26. Na anasema, kwa sababu kila atakayenionea haya mimi na maneno yangu, Mwana wa Adamu atamwonea haya mtu huyo atakapokuja katika utukufu wake na wa Baba na wa malaika watakatifu. Kumbe hatupaswi kumwonea haya nani? Mungu. Kwa hiyo tunapohubiri Injili usione aibu, kwa sababu amesema ukiona aibu na yeye ataona aibu, atakuonea aibu. Kwa nani? Kwa Baba yake. Bwana Yesu asifiwe. Pia ukisoma katika Biblia anasema, kwa maana sitaionea haya nini? Injili. Kwa maana ni uwezo utokao juu uletao wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Na katika kumtumikia Mungu inabidi uwe una imani. Maana huwezi ukasema unamtumikia Mungu afu hauna imani naye. Utakuwa unafanya kazi sawa sawa na nini? Na bure. Na hiyo imani inabidi iendane na matendo. Matendo yenyewe ndio haya. Unamtumikia Mungu, unahubiri Injili, unatunza nyumba ya Mungu, ndio matendo ya imani. Bwana Yesu asifiwe.